Hello, habari. Naitwa Rahid Adam, natokea Tanzania Kilimo Digital. Leo hii tupo hapa kuwaelezea wafugaji wote na wakulima wote issue ya incubator, mashine ya kutotoleshea mayai ya kuku ili kupata vifaranga. Kwa wale wafugaji ambao wanataka kufanya biashara ya utotoreshaji vifaranga hata ukiwa nyumbani kwako. Hii mashine vile vile inatumia umeme wa kawaida kabisa, umeme majumbani. Vile vile hii mashine yetu ni bora na imetengenezwa kwa material ya kawaida kabisa na ya Kitanzania. Incubator yetu hii inapatikana Tanzania Kilimo Digital na ofisi zetu zipo Machinga Complex na tunatengeneza sisi wenyewe. Vile vile incubator zetu tunazozitengeneza zinaanzia mayai machache, kuanzia mayai 100, 200, 300 mpaka mayai 1000 huko. Na kwa wafugaji wetu ambao na wafanyabiashara wetu ambao wanakuja kila siku kuchukua hizo incubator, wanachukua kwa ajili ya matumizi, wengine kutolesha tu majumbani kwao au wengine kufanyia biashara. Vile tunawashauri sana wafugaji wawe na incubator kama hizi ambazo zinatengenezwa kwa material ya kawaida ya Kitanzania, zitawasaidia sana kwa matumizi ya kila siku. Hii incubator yetu hapo kama unavyoona kwenye uso wa mbele ina automatic controller, na hiyo automatic controller inakuwa na mfumo wa taa ambao inakuwa ndani yake, inakuwa na mfumo wa feni ambao ipo ndani yake ambayo imewekwa, na inakuwa na mfumo wa egg turn, inakuwa na automatic egg turn, yani mfumo wa kugeuza mayai kwa muda ambao utakao seti, na inakuwa na mfumo wa heat ambao kunakuwa na aina mbili za heat, ambayo heat ya kwanza inakuwa ya kutengeneza unyevunyevu na heat ya pili ambayo ni kwa ajili ya kuongeza joto kwa ajili ya kutotoresha hayo mayai. Kama unavyoona, hii ndio main switch yote ya hii incubator, na hapo kunakuwa na sehemu display ya kuonyesha wewe, ambapo inaonyesha sehemu ya temperature na sehemu ya unyevu. Na mayai katika incubator hii yanatoka kuanzia siku ya 18. Siku ya 18 mpaka siku ya 21 inakuwa 100% ya mayai yako yote yanakuwa yashatotoleshwa. Na mayai ambayo yanatokea kukua humu ni mayai ambayo fertilized, ambayo yale yameshapandwa na kuku. Vile vile unapoweka mayai kwa siku ya kwanza, utakuja kuangalia kila baada ya siku, kuanzia siku ya 4 mpaka siku ya 7 lazima uje kuangalia kutokana na maji utakayoweka kwenye heat ya unyevu. Na kwa ndani kama unavyoona katika incubator yetu inakuwa na mfumo wa tray. Tray kama unavyoziona ndo hizi. Hii ni tray moja ambayo inachukua mayai 88 katika tray moja. Na ukishatotoresha mayai yako, hakikisha siku ya 21 au siku ya 18 ukishaanza kuokota vifaranga, visikae zaidi ya masaa 12. Kifaranga kikishatotoreshwa inabidi uje ucheki ndani ya masaa 12 utoe kile kifaranga. Na kile kifaranga unakivuna kupitia hii tray. Hii tray kwa ajili ya kuvunia vifaranga, kuvihamisha kutoka kwenye incubator kupeleka katika temperature room kwa ajili ya kuvihifadhi na kwa matumizi ya baadaye. Hii ndio tray kwa ajili ya kuokotea vifaranga. Kwa chini kabisa ya incubator yetu kuna heat kwa ajili ya unyevu, na unyevu unasaidia sana ambapo utakapo kwenye hii controller, automatic controller ndio itakuonyesha asilimia 60, 70 na asilimia ngapi. Hiyo heat ndio ipo kwa chini kabisa ya incubator yetu ambayo inawekwa maji kwa ajili ya kutengeneza unyevunyevu kwenye yale mayai. Na katika utotoleshaji wa mayai lazima uwe na elimu kwa ajili ya kutotolesha vifaranga. Elimu ya kwanza, unapoweka mayai yako katika incubator yetu usiache mayai mpaka siku ya 18. Hapana. Unatakiwa uje uangalie mayai yako kila baada ya siku 4 au siku 7 au siku 2. Wewe unakuja kuangalia mayai yanaendeleaje. Na kuna wafugaji wengine hawana elimu nzuri kabisa kuhusu ufugaji wa utotoleshaji wa mayai au uokotaji wa mayai unakuwa wa siku tatu tatu mpaka siku 4 4. Kuna mwingine anakota leo tray moja, tray mbili. Kwa hiyo yale mayai ambayo yamechelewa kuingia kwenye incubator lazima uweke alama na marker pen kwamba yameingia baada ya siku 6 au siku ya 5. Kwenye alama marker pen unaandika kwenye ile yai day 7 unaandika D7, au day siku ya 8 unaandika kabisa D8 ili kupata kumbukumbu yale mayai yatakayoanza kutoka na yatakayochelewa kutoka. Na incubator yetu inatotolesha mayai kutokana na siku ambayo mayai yamewekwa tangu siku ya kwanza. Siku ya 4 lazima ucheki na uangalie kiwango cha maji yamepungua, na anapopungua maji lazima uyaongeze kutokana na kupata ile unyevunyevu. Unapotunza katika matunzo sahihi incubator yetu, basi unapata vifaranga vizuri na vyenye ubora zaidi katika biashara ya utotoleshaji wa mayai. Karibuni sana Tanzania Kilimo Digital kwa vifaa digital kama incubator ambazo ni digital, ambazo ni automatic, hazina muda wa kusema eti nikaangalia mayai yangu yamegeuka ama hajageuka. Inakuwa na kila kitu hapo kwenye Timer controller yako inakuonyesha light ipo kwa ndani, fan ipo kwa ndani, egg turn ambayo ndio itakusaidia wewe kugeuza mayai. Jambo la msingi sana ili kuendelea kupata elimu na kupata fursa za kilimo na ufugaji kupitia Tanzania Kilimo Digital, endelea kufuatilia YouTube channel zetu Tanzania Kilimo Digital, Instagram account yetu Tanzania Kilimo Digital, na namba yetu ya simu ya WhatsApp itapita hapo chini kama unavyoiona. Tuendelee kufuatilia hizi ili kupata elimu bora kuhusu ufugaji, elimu bora kuhusu utotoshaji wa vifaranga, elimu bora kuhusu kilimo cha kisasa na mashine za kisasa zaidi, elimu bora kuhusu masoko pamoja na kulinki na watu wakubwa kuhusu elimu ya kilimo na ufugaji. Muendelee kutufuatilia katika peji zetu zote za Facebook, Instagram na Twitter, Tanzania @Tanzania Kilimo Digital, na namba yetu ya simu inapita hapo chini, pamoja na YouTube. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu Tanzania Kilimo Digital. Na kwa wale ambao watanunua hizi incubator, kwa mfano kuna watu wengine wanatokea nje ya nchi, nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kama utapata tatizo au shida kuhusu incubator yako, basi kuna vitabu ambavyo vimeelezea A to Z kuhusu incubator, jinsi ya kuifanyia marekebisho, jinsi ya kuisafisha, jinsi hata kutotoresha vile vifaranga na hata kuvitunza kwa zile siku za mwanzoni, siku 18 za mwanzoni kuhusu vifaranga. Tuna vitabu vyetu ambavyo vimetoa mwongozo wote wa kihalisia zaidi ambao utakusaidia wewe mfugaji ukavisoma kwa ufasaha na vikakutatulia shida zako zote ndogo ndogo kuhusu ufugaji na kuhusu utotoleshaji wa vifaranga kupitia incubator yetu. Hivyo vitabu vimekuelezea jinsi ya kupindua mayai, jinsi ya kuangalia mayai ambayo yana tatizo au mayai ambayo ni mazuri, na mayai kupima hata jotoridi la yai ambalo lipo ndani ya siku 15, ndani ya siku 16. Hiki kitabu kimekupa mwongozo wote kuhusu incubator na jinsi ya usafishaji wake, utunzaji wake na hata jinsi ya kutotoresha hivyo vifaranga kwa hizo siku zote 21. Na kimekupa mwongozo wa je, kama yai ambalo halitotoreshwi nini kufanyike? Basi kwa kitabu kimeelezea A to Z kuhusu incubator. Vinapatikana ofisini kwetu Tanzania Kilimo Digital na vinapatikana kwa bei nafuu zaidi, kwa gharama nafuu zaidi. Utakaponunua incubator hii basi utapata na hiyo nakala yako kwa gharama nafuu zaidi. Karibuni sana. Wale ambao mnataka kutufuatilia zaidi, mtufuatilie kupitia peji zetu za Instagram, YouTube, muendelee kusubscribe kupata elimu na mafunzo bora kuhusu incubator inavyototoresha mayai yake kwa siku hizo 21. Karibuni sana na asante sana.